Wapendwa wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo. Anayekuletea neno la Mungu katika huduma hii ya madhabahu ya Kristo ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi, na somo letu linahusu ufunuo kuhusu imani. Ufunuo kuhusu imani. Na kitabu tutakacho kitumia kama chanzo chetu ni Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza unaosema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tuombe. Mungu Baba, tunakuja kwako tena wakati huu, mimi pamoja na mwenzangu tunakuja kwako kwa toba katika damu ya Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba mimi unisafishe nafsi, roho na mwili, na mwenzangu vivyo hivyo umsafishe nafsi, roho na mwili, ili tunapopatana kukutafakari wewe na kukiri neno lako tupate kibali kwako. Ninamuomba Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye anayehusika na yote yanayohusu ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, yeye ahusike katika kipindi hiki. Ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie mimi, lakini pia amsaidie mwenzangu katika kutafakari na katika kuomba. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Wapendwa, tunapoongea neno imani, labda nianze kufafanua kwa namna fulani. Imani ni kitendo katika roho na moyo wa mtu. Kwa hiyo imani ni utekelezaji ambao uko kwenye ngazi ya roho ya mtu na moyo wa mtu. Kabla hujafanya kitendo kwa nje katika mwili kinachoonekana, kuna kitendo huwa kinafanyika ndani katika ulimwengu wa roho. Kwenye Yakobo sura ya pili, Yakobo sura ya pili ule mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini. Kwa hiyo imani ni kitendo kinachofanywa katika ulimwengu wa roho. Tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa 11 na 12, anasema hivi: ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyooshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Mstari 15 pale mpaka 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Mungu anaongea katika ngazi ipi? Anaongea katika ngazi ya kiroho, kwamba Ibrahimu katika ulimwengu wa roho alikuwa amekwisha kumchinja Isaka. Kwa hiyo kitendo kwenye ulimwengu wa roho, Isaka alikuwa ameshachinjwa na Ibrahimu, yani roho ya Ibrahimu na nafsi ya Ibrahimu ilishamwachilia Isaka. Roho ya Ibrahimu na nafsi ya Ibrahimu ilishamwachia Isaka. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 6 anasisitiza kwamba imani ni kitendo kinachofanywa kwenye ngazi ya roho ya mtu na moyo wa mtu. Kumbukumbu 30 mstari wa 6 anasema hivi, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako, yani atautenganisha moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kwa hiyo kwa nini Mungu anaongelea kwa habari ya moyo na roho? Kwa sababu ndiyo maeneo nyeti. Kwa hiyo imani ndiyo kitendo ambacho kinafanyika kwenye ngazi ya roho ya mtu na moyo wa mtu. Kwa hiyo tunapozungumza imani bila matendo, manake kitendo kile kinatakiwa kionekane kwenye roho yako na moyo wako, hata kama kwa nje bado hakijadhihirika. Imani ni mchakato ambao uko kwenye roho ya mtu na kwenye moyo wa mtu.
Imani ni kitendo ambacho kiko kwenye moyo wa mtu na roho ya mtu. Sasa nataka nizungumzie kuhusu ufunuo kuhusu imani. Kwa hiyo imani ina mambo mengi ndani yake. Imani ni uhalisia katika ulimwengu wa roho, na kinachopatanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni nafsi. Kama ambavyo mwili huu una makazi kwenye ardhi, kwenye mji, kadhalika roho yangu makazi yake yako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo roho yangu nayo ina mji, ina mji wake. Roho yangu ina makao yake na vionjo vyake. Unaona, kama katika mwili labda vionjo vyangu ni chakula, labda ni maji, labda ni mavazi haya tunayoyavaa. Kwenye ulimwengu wa roho pia roho yangu nayo ina makazi. Sasa kiunganishi kati ya roho yangu na mwili wangu ni nafsi. Kwa hiyo sasa nafsi ndiyo inayopokea taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa roho, na ikipokea taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa roho kupitia roho. Kwa hiyo roho yangu ni antena ya ulimwengu wa roho, halafu nafsi inapokea taarifa za ulimwengu wa roho na kuzipeleka kwenye mwili, na mwili uanze kufanya kama ambavyo umepata hiyo taarifa. Sasa mwili umelelewa kwenye dunia, roho inalelewa kwenye ulimwengu wa roho, na nafsi ndiyo kiunganishi. Unaona, na kwa hiyo imani iko kwenye nafsi, iko kwenye moyo, lakini ndiyo inayounganisha na kuingiza taarifa kutoka kwenye roho kuingia kwenye mwili. Kwa hiyo imani ni kitendo kwenye nafsi ya mtu ambacho hicho kitendo kinapokelewa kutokea kwenye roho. Kwa hiyo nafsi ni eneo nyeti la utekelezaji wa imani. Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini. Imani. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo sasa, ili wewe ufahamu kwamba mimi ninaamini, inatakiwa mimi nitamke hicho ninachokiamini. Unaelewa, kuna wakati niliwahi kutoa maneno ambayo niliyasikia rohoni. Nilisikia maneno kwamba kati ya mwaka 2020 mpaka 25 rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mwanamke. Nikasema Mungu ananionyesha kati ya mwaka 2020 mpaka 24 kutakuwa na rais mwanamke. Ehe, sasa hiyo ndio taarifa ya ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa mwili umezoea kusema lazima katiba ifuatwe. Kwa hiyo ili mwanamke awe rais, basi mwanamke atachaguliwa na chama, mwanamke atapigiwa kampeni, mwanamke atapigiwa kura. Lakini sasa haijatokea hivyo. Imetokea kwa namna ambayo Mungu aliipanga. Kwa hiyo mwili utakuletea hizo taratibu. Nikakutana na mtu mmoja akasema, lile jambo ulilolisema halijatokea. Unaona, akaniambia hivyo. Nakumbuka ni mwaka 2020, akasema lile jambo ulilolisema halijatokea. Ulisema kwamba rais kati ya mwaka 2020 mpaka 25 atakuwa mwanamke. Hilo jambo halijatokea. Baadaye likatokea. Nikamuuliza, imekuwaje? Kilichokuwa kinamfanya aseme hilo jambo halijatokea ni kwa sababu mwili unaongozwa na katiba, unaongozwa na mifumo ya mwilini ambayo imelelewa katika hiyo. Na kwa hiyo mwili unaamini sana kanuni za dunia ambazo watu wengine wanaziita nature, lakini ulimwengu wa roho unaoperate kwa namna ya tofauti. Ndio hicho kitu ambacho nataka kusema kwamba imani inatakiwa iwe kwenye moyo, na kwa hiyo ulimwengu wa roho utaleta taarifa. Kuna mambo mengine ni ya kuyathibitisha kwa kuyaombea mbele za Mungu kwamba yatokee kama Mungu alivyokusudia, lakini mengine unaweza, kama ni mabaya, unaweza ukayazuia. Kwa mfano, wakati huo Roho wa Mungu ananiambia kwamba mwaka 2020 mpaka 25 rais atakuwa mwanamke, akanionyesha tena kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 hautafanyika 2025, utasogezwa mbele kidogo kwa sababu kuna tukio litatokea mwaka 2025 ambayo itasababisha uchaguzi usogezwe mbele kidogo. Sasa Roho wa Mungu ananionyesha kwa namna hiyo. Mimi siwezi kusema nilazimishe lazima itokee hivyo, ni lazima niendelee kumpeleleza Mungu kwamba ni kwa nini uchaguzi usogezwe. Je, utasogezwa kwa mema ama kwa mabaya? Ili nijue kama ni kwa mema basi nimwombe Mungu kwamba basi uchaguzi usogezwe, lakini kama ni kwa mabaya basi tuingie kwa maombi kuzuia hayo mabaya. Kwa hizo ni taarifa zinazotoka kwenye ulimwengu wa roho, na kwa hiyo zinapokuja kwenye moyo wangu, kwa sababu mimi na mwili, mwili unaweza ukakataa. Ndio Paulo anasema kwamba mwili unapingana na roho, unashindana na roho, na roho inashindana na mwili, hata msiweze kuyafanya yanayotakiwa kufanywa. Lakini kanuni iliyopo ni kwamba ulimwengu wa roho unatakiwa ndio uongoze, uwe kiongozi wa ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa mwili nao unang'ang'ania kuwa kiongozi, na kwa hiyo mambo hayaendi kwa haraka kama ambavyo ilikusudiwa. Kwa hiyo kama ulimwengu wa mwili ungekuwa mwepesi kutii, tungekuwa tumefika mbali. Kwa hiyo imani inakaa kwenye moyo. Narudia ule mstari, angalia mstari wa 9, Warumi 10:9 na 10, anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kuamini moyoni, kuamini moyoni, kuamini moyoni. Kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kwa hiyo ndio maana nikasema imani ni kitendo kwenye ngazi ya moyo ama nafsi. Moyo pale ni nafsi ya mtu na roho ya mtu. Ni kitendo kabisa, kama kula, kunywa, kutembea. Ndio maana wakati anatoa tafsiri kwenye Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika. Lile neno kuwa manake halisi ya, kama kitendo cha mwilini. Unaona, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo yasiyoonekana kwa utashi na fikra na mwili. Kwa hiyo roho yangu inaweza ikasikia ladha ya sukari, wala mwili wangu usisikie ladha ya sukari. Yaani naweza nikapewa kitu cha kiroho nikaambiwa kilambe, nikikilamba roho yangu itasikia utamu, mwili wangu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ufunuo wa Yohana sura ya 10 ule mstari wa 8 mpaka 11. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Ukienda kwenye Yeremia 15:16 anasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Anaongelea kwamba maneno ndio furaha. Katika mwili ni nini kinachotuletea furaha? Labda kufanikiwa kufaulu mitihani ambayo imetungwa na dunia, kufanikiwa kupata pesa ambazo ni za duniani, kufanikiwa kupata ndoa ambayo ni ya mwilini, kufanikiwa kupata chakula, kufanikiwa kupata kitu kizuri. Kwa hiyo furaha ambayo inadakwa na mwili na kupelekwa kwenye nafsi ya mtu inatokana na mazao ya mafanikio ya mwilini. Lakini hapa anatuambia huyu ya kwamba aliyaona maneno ya Mungu na yale maneno yalikuwa ni furaha yake na shangwe ya moyo wake. Kitu ambacho ni kitamu kwenye roho kinaweza kaonekana ni kichachu kwenye mwili. Ukienda kwenye Zaburi ya 19:7 mpaka wa 10, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Yaani neno la Mungu linaiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, Kuliko sega la asali. Sio tamu kama asali, tamu kuliko asali. Sasa anapoongelea utamu huu, ni utamu katika ngazi ya roho yako na nafsi yako. Katika mwili unaweza usione umuhimu wa ahadi za Mungu, lakini ahadi za Mungu ni tamu, na kitu kitakachoweza kukufikisha kwenye hii hali ni imani, na imani iko kwenye moyo. Lakini kwa sababu moyo umekuwa ukiingiziwa taarifa nyingi za mwilini, umezoeshwa na mwili, mwili umekuwa unapeleka taarifa nyingi sana kwenye nafsi, na nafsi ndio eneo ambalo imani ipo. Kwa hiyo unakuta kwamba imani ambayo iko ndani ya nafsi imesongwa na taarifa za mwilini. Ndio maana utakuta wachawi wengi, wachawi ukiupeleleza maisha yao ya kawaida, huwa hawawezi kula chakula cha mwilini, yaani kwa mfano ubwabwa, maharage, nyama za kuchemsha, kwa sababu wao katika uchawi wao huwa wanafundishwa kula vitu vibichi, kama ni nyama mbichi, nyama imechanganywa na damu, kwa sababu wachawi lengo lao kubwa ni nini? Kwa nini Ibilisi anawafanya hivyo? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4 Mungu anasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Nyama pamoja na uhai. Sasa wachawi, kwa sababu hili neno limetamkwa na Roho Mtakatifu, na shetani naye pia ni roho. Kwa hiyo lengo la shetani ni kumkera Mungu, ni kuchefua Mungu. Kwa hiyo yeye analeta kwamba ukitaka kuingia kwenye uchawi na ili upande ngazi, ni lazima ule nyama mbichi ambayo ina damu. Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17 tuanzie 10. Mambo ya Walawi 17 tuanzie 10 mpaka 12. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Kwa hiyo hawa wachawi wanajizoesha, na ukishazoea kula, kwa mfano, ngoja nikueleze kwa habari ya mfumo ambao Mungu ameumba kwetu. Mfano mimi ama tuseme mtu yoyote, kile chakula anachokuzwa nacho katika malezi kinakuwa ndio hobi yake. Kwa hiyo kama kwenu ugali ulikuwa ndio chakula ambacho kiliingizwa kwako kama chakula kikuu, utakuta mfumo mzima wa chakula wa kwako umezoea hicho chakula mpaka mwili mzima. Kwa kama ubwabwa ndio ulikuwa msingi, basi utakuwa unapenda sana ubwabwa. Kama ndizi, basi ndizi ndio utakazokuwa unazipenda sana. Kwa hiyo hata wachawi wanapewa vyakula vya namna hiyo, halafu mpaka wanavizoea. Kwa hiyo hata kwenye roho zetu hizi, kwa mfano, tukijiingiza sana kuliona neno la Mungu kama chakula, tutazoea tu, na utafika mahali utasema kama Yeremia alivyosema ya kwamba maneno yako yalionekana nami nikayala. Kwa maana nyingine, kila akiamka asipoonana na neno la Mungu inakuwa kama hajanywa maji wala hajala chakula. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa huo msingi. Kwa hiyo imani sio kitu kinachoonekana kwa macho, lakini ni uhakika uliomo ndani ya moyo wa mtu, na huo uhakika unaweza ukapokea taarifa za uongo na ukaziamini. Unaweza ukapokea taarifa za kweli na ukaziamini na ukazitendea kazi. Kwa hiyo utakachokishika, imani inashika, inakamata hicho kitu. Ni kama ni kitu unachokishikilia angani wakati unaporomoka. Na ndio maana neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia. Amesema afu yeye akaweka koma, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini kwa mfano tuchukulie kwamba Adam na Hawa, Mwanzo 3 mstari wa 1 mpaka wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda mti ya bustanini twaweza kula, Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kosa liko hapo. Kwa hiyo taarifa shetani ameipeleka kwa Hawa, lakini Hawa anaonekana ile taarifa hajajijenga ndani yake. Kwa hiyo ni taarifa ilikuja tu ya kawaida kwake, ilikuja kikawaida, haikujengewa msingi ndani ya moyo, haikusindiliwa ndani ya nafsi zao, haikupelelezwa kwa shauku. Kwa hiyo akasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Hebu twende kwenye Kutoka 19, nimalizie hapo kwa muhtasari kwanza. Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6. Angalia Mungu anavyosema. Anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Hapo manake ikiwa mtatii maelekezo ya Roho Mtakatifu kweli kweli na kulishika agano langu neno kwa neno. Tena hilo neno uitafute tafsiri alionayo Mungu. Sasa Ibilisi aliwapelekea taarifa tafsiri ya kwake, na hawa watu wakaipuuza tafsiri ya Mungu, wakaiamini tafsiri ya shetani. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na kanisa la sasa, kwa nini imani haifanyi kazi? Kanisa la sasa limepuuza msingi wa neno, na kanisa linafikiri lina uwezo wa kuchomeka kitu katikati ya neno la Mungu. Na kuna watu wanaamini kwamba kuna jopo fulani lenyewe ndio limepewa ruhusa ya kutangua maneno ya Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Ndio maana unakuta kwamba ndani ya kanisa hakuna nguvu za Mungu, na ndani ya kanisa Roho Mtakatifu hajihusishi nalo sana, kwa sababu linakwenda tu kwa mapokeo. Ufunuo Yohana 22:19, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Anasema na mtu yeyote akiondoa lolote. Kuondoa lolote ni pamoja na kubadilisha tafsiri ya neno. Sasa watu wanalichujisha neno la Mungu mpaka linapoteza maana. Na unaelewa neno, maana ya neno la Mungu anayo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kama neno la Mungu umehubiriwa, hata kama mimi nimekuhubiria, lakini una mashaka nalo, yuko Roho Mtakatifu ambaye sasa huyo atakufafanulia. Na kama hujui namna ya kuenenda naye, nitaleta somo lingine, namna ya kumsikia Roho Mtakatifu na namna ya kuenenda naye huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo imani iko kwenye moyo wako, na moyo wako unapokea taarifa. Uko tayari kupokea taarifa kutoka upande wowote. Unaweza kupokea taarifa kutoka kwa Mungu Baba, unaweza kupokea taarifa kutoka kwa Ibilisi. Ndio imani ilivyo. Inapokea, na imani ikipokea inaanza kuifanyia kazi. Ikianza kuifanyia kazi, huu mwili sasa unaanza kudhihirisha unachokiamini. Kwa hiyo imani ndiyo itakayoweza kutusaidia. Ninaongelea kuhusu ufunuo kuhusu imani, na tutakapoendelea sana utakuja kugundua kwamba ndani ya imani kuna nguvu. Kama unaamini kwa kupitia taarifa za shetani, ndani ya hizo taarifa imani yako inabeba uweza na nguvu ya kutekeleza inachokiamini. Kwa hiyo kama unapata taarifa kutoka kwa shetani, okay, Ufunuo wa Yohana, angalia alichokisema. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 anasema hivi, mstari wa 11 anasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Kwa hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha hata kwenye dhambi, nguvu za kufanya dhambi ziko ndani ya imani yako. Uweza wa kufanya dhambi na nguvu za kufanya dhambi ziko ndani ya imani. Kwa hiyo imani inawakilisha uweza na nguvu ndani ya mtu kutekeleza. Uweza ni nini? Uweza ni uhalali unaokubalika kiroho, ni kama katiba. Uweza ni kama katiba. Nguvu maana yake utekelezaji wa hicho ambacho kina uhalali. Kwa mfano, niliwahi kusema hivi, katiba ya nchi inampa Kiongozi wa nchi uweza, manake nini? Uhalali wa kisheria kutawala. Halafu huo uhalali ndani yake una nguvu. Nguvu ni nini? Kwamba akitamka neno, yeye atatamka neno na ana vyombo chini yake vya kuhakikisha alichokitamka kinatekelezwa. Sasa ngoja nikueleze, imani ina mamlaka hiyo hiyo, ina uweza, ina nguvu kutekeleza ya shetani ama kutekeleza ya Mungu. Mungu Baba, ninakuja kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi pamoja na wenzangu ninaomba utakaso, utakaso wa nafsi zetu, kama katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 unasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama. Baba, ninaomba utakaso wa nafsi, kwa sababu ndani ya nafsi zetu kuna uchafu mwingi kwa sababu ya taarifa nyingi ambazo zimeingia ndani ya nafsi zetu ama mioyo yetu kutokea ulimwenguni. Ulimwengu umeingiza taarifa nyingi za uongo ukisaidiwa na Ibilisi. Ibilisi amegeuza mambo mengi ndani ya mioyo yetu. Nami nakuja mbele zako mimi pamoja na wenzangu katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba utakaso wa kwenye nafsi, utakaso. Ninaomba upige deki kwenye mioyo yetu. Naomba utakase kwa hisopo ndani ya mioyo yetu, ututakase kwa damu ya Yesu, utusafishe kwa Roho wako, ukwangue kila kitu ambacho kinaleta ukakasi na kichefuchefu kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba ukwangue ndani yetu ukiziwi na uzezeta na ujinga na upumbavu na ubinafsi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utusafishe kabisa, utukwangue kabisa, utukwangue kwa upanga wa Roho ambao ni neno lako Bwana Yesu. Usafishe kabisa ndani yetu kwa brashi za kwako, uondoe kila kitu ambacho kimeingia ndani ya nafsi zetu ambacho ni uongo wa ulimwengu pamoja na Ibilisi. Naomba utusafishe kabisa mioyo yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini pia naomba usafishe na roho zetu, kwa sababu nazo zimenajisiwa kwa sababu ya uongo wa mwili na nafsi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba usafishe kabisa roho zetu kwa damu yako Yesu Kristo. Naomba utusafishe kabisa, utusafishe. Umesema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ninaomba utuoshe dhambi zetu katika damu yako, dhambi kwenye nafsi, dhambi kwenye roho, dhambi kwenye miili, dhambi kwenye mazingira, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba utusafishe kabisa, kwa sababu ili imani ifanye kazi ni lazima tuwe wasafi, ni lazima tuwe watakatifu. Nami naomba huo usafi na utakatifu katika jina Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, ukitaka kuwasiliana nami namba zangu za simu ni 0768 211 785. Hiyo ni Vodacom. Airtel ni 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu akubariki sana, na niwaombe pia watu muweze kusubscribe, yani muweze kujiunga. Utakuta mahali pameandikwa subscribe, utaminya pale, alafu kuna ukiminya ndani zaidi utakuta kikengele, minya kile kikengele utakuta imeandika all. Kwa hiyo naomba watu wengi wajiunge, inaleta mchango mkubwa na watu wengi wanaweza kupata injili hii kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Amen.